Maono yenu mlionayo kama shirika yanatembea na maono ya halmashauri, na si maono ya halmashauri tu, naamini ni maono ya mkoa na maono ya serikali yetu kwa ujumla. Mungu awabariki sana. Mumetazama changamoto za Nyamburi Sekondari. Ni kweli kuna upungufu wa vyumba vya madarasa, na mkaona mtuunge mkono katika kutoa mifuko hii ya simenti kwa ajili ya ukamilishaji wa vyumba vinne. Na kwa taarifa zingine nilizonazo, bado mmekuwa mkitoa vitabu kwenye shule zetu takribani 10. Si kazi nyepesi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru kwa mchango huu mkubwa mlioutoa katika upande wa elimu.
Ni mfadhili amekuja kutusaidia, amekuja na katibu wake kutuletea msaada wa sementi mifuko 100. Hebu tumpige makofi. Asanteni sana, asanteni sana wanafunzi. Msome sana. Huyu aliyetuletea msaada ametoka kijiji cha Nyamburi. Ametoka wapi? Wewe usije ukasoma ukafika Ulaya ukasahau ulikofanya nini? Ulikotoka, ukasahau ulikofanya nini? Ukasahau ulikofanya nini? Ulikotoka. Kwani yeye ana shida gani? Si ajabu yeye ana magari yake huko, anaishi vizuri, lakini amekumbuka alikofanya nini? Alikotoka. Inakufundisha na wewe pia utakakofika huko Ulaya, Marekani, sijui wapi, sijui ukasahau Nyamburi, sijui ukasahau wapi? Usije ukasahau wapi? Nyamburi.
Na sisi hatufanyi kitu bila kuheshimu mamlaka za chini. Mamlaka za chini ni mamlaka ya kijiji, mamlaka ya kata, mamlaka ya tarafa, mamlaka ya wilaya. Zote ni mamlaka zilizowekwa na Mungu, lazima tuziheshimu. Kwa hiyo tunaomba na hao wenye hizi mamlaka watusapoti sisi kuhakikisha tunafanikisha jukumu la kulea hii jamii. Jukumu la kulea watoto ni la kwetu wote. Si jukumu la baba aliyomzaa, si jukumu la walimu peke yake, ni jukumu la jamii nzima kulea hawa watoto. Na tukiweza kufanya hivi, na hakika kabisa tutakuwa tuna taifa ambalo lenye maendeleo kama mataifa ya Asia na Amerika, ambayo kwa wenzetu wameshapiga hatua. Hawawazi sasa hivi mambo ya ovyo ovyo, wanawaza maendeleo.
Ye vijana wa kiume, someni kwa bidii. Mtu yeyote anayekufuata kukushawishi kwamba uende ukawinde, usimsikilize. Mnanisikia? Msimsikilize. Zingatieni masomo, kwa sababu masomo ndio yatayafanya baadaye muishi maisha yanayoeleweka. Mmenisikia? Mmenisikia? Kwani Winifrida ametokea wapi? Si shule hii? Watoto wa kike, msidanganywe kwamba kuna, mimi ni Mkuria, kuna kitu kimoja kinazungumzwa sana. Ahete hiyo tarate tohe. Nani kakudanganya? Kwanza ukisoma ukawa na elimu yako nzuri, hata mtu anayekuja kukuposa ni mtu mwenye elimu kama wewe anayejielewa.
Tunashukuru shirika la Nyamburi Wildlife Heritage kutupatia simenti mifuko 100 pamoja na bati 60 kwa ajili ya upauaji wa shule shikizi ya Maembu. Lakini pia kwa simenti tuliyopata hapa sekondari tunatarajia kuifanyia kazi ndani ya mwezi mmoja kushirikiana na bodi ya sekondari. Tunawashukuru sana na tumewaomba waendelee kutusaidia kwa sababu tuko tayari kuendelea kupokea misaada yao kulingana na mahitaji ya shule yetu. Shule yetu bado ni changa, tunahitaji wadau wengine na pia serikali kwa niaba ya halmashauri waendelee kuguswa na shule hii kwa ajili ya kuendelea kutoa misaada. Nashukuru sana.